Wa Rais Rigathi Gachagua ameendelea kutoa shinikizo kwa serikali kukamilisha uchunguzi na kuwafungulia mashtaka wote waliohusika kwa mauaji ya Kasisi Julius Ndumia wa kanisa la PCEA kaunti ya Nakuru. Gachagua amezungumza wakati wa hafla ya mazishi ya kasisi huyo katika eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kuikosoa serikali huku akitaka viongozi wa makanisa kupewa usalama zaidi. Akizungumza wakati wa hafla mazishi ya mchungaji Julius Ndumia wa kanisa la PCEA Nakuru, Gachagua pamoja na viongozi wengine wameelezea ghadhabu yao kwa jinsi uchunguzi unavyofanyika.
Mbona damu ya mchungaji imemwagika? Murkomen hawezi sema chochote. Sasa ni siku 6 amenyamaza. IG amenyamaza. Why? Is the life of our reverend a lesser life? This is a great church. This is not just another ordinary Kenyan. It's a man of God. Why is government quiet? Tumepata habari na Mheshimiwa Kimani Ngunjiri umesema CCTV footage inaonesha wauaji wakiingia saa 7 wakitoka saa 10. DCI Nakuru are holding that video. Release it.
Gachagua pia ameitaka Wizara ya Usalama kuingilia kati na kutatua suala la utovu wa usalama kaunti ya Nakuru. Kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa pia aliungana na Gachagua na kudai haki kwa familia ya marehemu.
Nakuru watu hawalali. The insecurity in Nakuru is on another level. We are calling for a purge of the security chiefs in Nakuru so that we can have order and people can feel safe.
So we are here not just to stand with the family, with the church, but to demand for justice. And we say so because it is the cardinal duty of any government. First thing and the cardinal duty of any government is to ensure the security of its citizens and to ensure the security of the property of those citizens.
Viongozi wengine walioandamana na Gachagua wameunga mkono kauli zake wakitaka maafisa wa polisi kuharakisha uchunguzi wao.
Na nimesema sitakuwa kimumunye kuharibika uzeeni. Sitaongea mengi, lakini niseme ya kwamba adui unayomweza hakuna haja ya kushinda ukisumbua Mungu. Huyo hatutamwachia Mungu. Kwa hivyo tunataka majibu ya kifo ambacho kimefanyika.
Clement Masombo, KTN.